Sana tukupashe na taarifa zaidi. Familia moja kutoka eneo la Kesogon, kaunti ya Trans Nzoia inaomba msaada kutoka kwa serikali wa kuwasaidia kusafirisha mwili wa mpendwa wao Letezia Kemunto aliyefariki nchini Saudi Arabia kwa njia ya kutatanisha. Marehemu Kemunto alifariki akiwa kijakazi katika taifa hilo kwa miezi miwili iliyopita, ila familia yake haina habari kamili kuhusu kifo chake na sababu za mwili wake kuzuiliwa. Bramwell Bwire anatuarifu zaidi.
Mtoto yangu bwana.
Ni kilio, majonzi na huzuni katika familia hii ya marehemu Kemunto Letezia aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 25. Kemunto alisafiri kuelekea Saudi Arabia miaka miwili iliyopita ili kubahatisha namna ya kuwakimu wanawe wawili pamoja na nyanyake mlezi kutokana na kiwango cha juu cha ufukara, ila kifo chake kimesalia kuwa fumbo linalohitaji kufumbuliwa.
Akatoka mwaka wa 2021 mwezi wa 10 kwenda kule Saudi Arabia ili kutafutia watoto wake pamoja na nyanya yake kwa ajili ya maisha ni magumu area hii. Mwezi wa 3 tulisikika kuambiwa Penta ameaga.
Wasichana wetu wanaenda kule, wengi wanaenda wanakufa staili ambayo haieleweki, hatujui shida nini. Naomba ingewezekana serikali ikuwe na mikakati ambayo inaweza ikaweka angalau wasichana wetu wakienda kule ng'ambo waende kwa mbinu ambayo inafaa.
Na kitu ambaye inafanya watoto wetu wanaenda nchi za nje kutafuta ni maisha ni magumu.
Familia hii inasema juhudi zao za kutafuta usaidizi wa kurejesha mwili wa mpendwa wao ili wampe heshima za hadhi za mwisho zimegonga mwamba, huku imani yao ikisalia tu mikononi mwa Rais William Ruto, naibu wake na Wizara ya Masuala ya Kigeni.
Huyu nyanya amesononeka kwa zaidi ya wiki 3, hajui Kitale ni wapi, hajui Nairobi ni wapi, na yeye ndio tunaambiwa lazima ahakikishe kwamba mtoto wake amerudi nyumbani. Serikali yetu ya Kenya kupitia rais wetu William Samoei Ruto na naibu yake Rigathi Gachagua na waziri wa Foreign Affairs wahakikishe kwamba uchunguzi umefanyika, chanzo cha kifo cha msichana wetu, na pia aweze kusafirishwa kwa wakati aje nyumbani ili tuweze kumpumzisha.
Kisa hiki cha Kemunto kinaibua maswali yanaendelea kuzisakama fikra za Wakenya kuhusu ni nini suluhu ya kudumu kwa masaibu yanayowakumba wengi wa wasichana wanaosafiri mataifa ya nje kujitafutia riziki, haswa Mashariki ya Kati. Bramwell Bwire,